Sana vijana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi kipekee napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi na kibali cha kipekee kushiriki katika ibada hii. Kipekee na kushukuru mwenyekiti wa bodi, lakini mkurugenzi pia kwa maono haya makubwa sana, ambapo wakati nasikiliza taarifa ya mkuu wa shule niliwiwa kufurahi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kicheko cha ndani ambacho kwa kweli binafsi yangu sasa hivi nataka nikiachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Basi nipende kuanza kuzungumza maneno yafuatayo kabla sijaingia kwenye neno rasmi la Mungu kwa dakika chache. Ibada yetu leo ni ibada ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya shukurani kwa sababu mkuu wa shule ameanza kututangulizia kwamba kwa nini leo tumekutana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunakutana mahali hapa siku ya leo kwa sababu la kwanza, kuna maono ya kuwa na Sullivan yameboreshwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamelielewa hilo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono ya Sullivan yameboreshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niseme maono ya Sullivan yameboreshwa? Ni kwa sababu mkuu wa shule anatutangazia habari ya kwamba leo tunakutana. Tulikuwa kwa miaka 10 kulikuwa na shule ambayo ilikuwa na wasichana peke yake, wavulana peke yake, sorry. Lakini leo hii tunakutana hapa ikiwa ni Sullivan Girls and Boys Secondary School. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maono yalianzia katika hali ya kukutana kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukutana huko ndiko sasa tunaona matokeo halisi kwamba leo tuna wasichana, lakini sio wasichana tu, lakini kuna mambo mengine ambayo yamkini mkuu wa shule angekuwa na muda wa kuelezea yameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapokaa kutafakari mambo yanayoendelea kupitia mikono ya Grandma kama mbeba maono, ninaona kuna vitu vingi vijana wanajifunza wakiwa hapa shuleni. Wanajifunza habari za mapishi. Mimi ni muumini sana ambaye ninatumia mitandao ya kijamii. Grandma, unaposti sana chapati zile mzuri zilizopikwa kwa stadi mzuri kupitia ile account ya Sullivan. Safi kabisa. Lakini kuna maandazi mazuri pamoja na keki na keki, sawa, yes. Keki na mikate ni mizuri sana, lakini hii inaashiria kwamba vijana wanapokuja Sullivan sio kujipatia elimu tu, bali na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shule atakuwa kwamba shahidi, kuna elimu zinaendelea za kujengeana uwezo kwa viongozi kwa ajili ya kwamba swala la ufundishaji wa elimu ya amali na mitaala ya ufundi basi ianze rasmi kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninaona kupitia mkono wa Grandma kama beba maono pamoja na mkuu wa shule kama mtafsiri wa hayo maono yanatekelezeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika hayo yote, kwa nini siku hii ya leo tusimame kama siku ya ibada ya shukrani? Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ina maana wanaweza kufanya jambo bila mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tunakutana mahali hapa kumshukuru Mungu kwa sababu tunaye beba maono mzuri, na katika maono haya tunaona ladha ya utekelezaji wa hayo maono kupitia matokeo ambayo tumeweza kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio matokeo tu, ni maboresho yanayoendelea kwamba sasa hivi tunawasiliana na tunaona hata miundombinu imeboreshwa, lakini vile vile tunaona mambo mengine ambayo yanayoendelea kwamba Sullivan itakuwa sehemu bora ya kuandaa watoto kitaaluma, na si kitaaluma peke yake, lakini kwenye malezi ambayo ndani yake yamegoshiwa na malezi ya kuwa na hofu ya Mungu kama tulivyoona leo watumishi wa Mungu tumejaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono wa Sullivan. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu na watendaji wote ambao kimsingi ndio wanaotulelea vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi kwenye Biblia kwenye Zaburi ya 136, Zaburi ya 136 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu naendelea kusema mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Na inaishia mstari wa 3 kusema mshukuruni Bwana wa mabwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na mstari wa mwisho wa 4 asema yeye peke yake ndiye anayefanya maajabu makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nichukue hiyo mistari minne ambapo kwamba kuna maneno ya kujirudia, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasimama siku ya leo katika ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili za Mungu kwa ajili ya Sullivan zimekuwa ni njema. Pale tunapoona ya kwamba maendeleo ya Sullivan ya kuandaa vijana waendane na soko la ajira sasa hivi, wafanyike baraka kwa ajili ya familia kwa kufaulu mitihani, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kusema kwamba Mungu ni mwema, na kama Mungu ni mwema basi tuna kila sababu ya kutambua Sullivan ilianza kumtanguliza Mungu hata kabla sisi hatujaanza kukutana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati na tafakari haya siku ya leo haikutokea hivi hivi. Hii meza iliyoketi hapa mbele ilikaa na kutafakari kwamba tufanye nini kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na katika kukaa kufikiri nini kifanyike, ikaonekana kwamba hapana, jambo la kufanya ni kuwa na ibada ya kipekee ya shukurani, kwa sababu fadhili za Mungu ni za milele. Na Sullivan sio kwa ajili ya wale form 4 waliomaliza mwaka jana, sio kwa ajili ya form 2 waliomaliza mwaka jana. Kuna form 2 wengine ambao mkuu wa shule ametutangazia wako hapo wanahitaji kufanya mtihani mwezi wa 10, lakini wako form 4 ambao wanahitaji kufanya mtihani mwezi wa 12, lakini wako walioko form 1 wanahitaji kuingia form 2. Kwa hiyo ina maana desturi ya kumshukuru Mungu na kusema fadhili zake ni za milele inapaswa kuwa ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko leo kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kuna mambo makubwa ameyatenda kama tulivyoona kwenye mstari wa 4 kwenye neno la Mungu kama nilivyolisoma, kwamba tukiangalia Zaburi 136 mstari ule wa 4, anaposema yeye ambaye kimsingi anasema yeye peke yake afanya maajabu makuu. Ina maana ni nini? Tunapofika wakati tunamshukuru Mungu kwa kile tunachoshuhudia kwa macho kwamba Bwana ametenda, basi tunaongezeka kinguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila wakati tunapomshukuru Mungu kwa lile jambo alilotutendea, tunaposimama na kupaza sauti yetu kwamba asante Mungu kwa hilo ulilofanya, basi unaanzisha safari nyingine ya kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera kwa vijana wale wanne ambao wamepata division 1 ya single digit, lakini vile vile tunataka tuone kwamba siku ya leo tunapomshukuru Mungu, hizo division 1 za single digit ikiwezekana za 7 ziwe nyingi, ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile nina kila sababu ya kuona kwamba siku ya leo tunaposimama kumshukuru Mungu katika maombi ambayo tutakuwa tunaendelea nayo, hawa vijana ninafananisha na neema ambayo Mungu aliachilia kupitia watumishi vijana wanne ambao ni Meshach, Shadrach, Abednego pamoja na Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni vijana ambao Biblia inatueleza kwamba walichukuliwa wakapelekwa mahala fulani ambapo ni chuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni chuo ambacho kililenga wafundishwe hekima na maarifa ili mwisho wa siku wakasimame kutumikia taifa la kwao la Israeli kwa nyakati zile za Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunapowaleta kama wazazi, tunapowaleta vijana Sullivan, lengo ni Sullivan itusaidie kuwapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ule mkate nilioelezea kwamba grandma ameanzisha hayo madarasa utokee mzuri sana, ni lazima upitwe mahala fulani kwamba uivishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofali lolote ili tuweze kulitumia kulijengea vizuri, ni lazima lipite kwenye tanuru lichakatwe chakatwe fulani, ili mwisho wa siku kitokee kitu kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya walimu wetu. Kama wao hawawezi kufanyika bora kwa ajili ya watoto, basi na maana ya kwamba tunaweza tukafeli, hatutaona matokeo mazuri. Lakini leo tuna kila sababu ya kuwashukuru walimu walioweza kusimama na vijana kwa msimu ule wa mwaka jana, na wale watakaoendelea kusimama kwa ajili ya msimu wa mwaka huu na kuendelea. Mungu awatie nguvu ili wakati wanaposimama na vijana, Vijana wafundishwe wawe wepesi wa kuelewa, lakini walimu watumie mbinu nyingi mbadala za kuwawezesha watoto waelewe kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikiwa na vijana, wakati tunajifunza kwa habari ya somo la malengo, tulizungumza jambo moja kwamba walimu huwa mara nyingi sana, kwa sababu anapenda kuona matokeo yanakuwa ni mazuri, na wakati mwingine kuna motisha ambazo zinakuwa zinatolewa. Wakati mwingine halali usingizi, anatafuta possible. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta possible hususan tunapokaribia kipindi cha mtihani, ili vijana wake wapate kilicho bora wanapoingia kwenye mtihani watoke vizuri. Kwa hiyo wazazi pamoja na sisi watumishi wa Mungu tuna kila sababu ya kuombea walimu. Bwana Yesu asifiwe sana, na kumshukuru Mungu kwa sababu haya matokeo mazuri tuliyoyaona, hususan kwa wale wazazi wa kidato cha nne waliomaliza mwaka jana na wale walioko form 3 sasa hivi, kwamba tunaona tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mikono yao iliwaandaa vijana wetu kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku tunasema tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, hawa vijana wako mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Wako mahali salama kwa sababu mahala popote wanapofundishwa watu alafu pamewekeza kwenye hofu ya Mungu, ina maana ni mahali sahihi ambapo panalenga kumwandaa kijana kuwa bora kule baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza jambo kupitia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akiwa mdogo, katika malezi yake na makuzi yake, kuna wakati ambapo kimsingi ndugu zake waliweza hata kumchukia, lakini kwa sababu ndani alikuwa na hofu, alikuwa na utii wa kutosha, mwisho wa siku aliamua kuchangamana na Mungu, na mwisho wa siku Mungu akamheshimisha katika nchi ya ugeni kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaizungumzia hiyo hadithi, lakini napenda tu kwamba tuweze kujifunza jambo kwamba watoto wanapokaa katika mkao mzuri, wakiwa na walezi wazuri, wakakaa kwenye utulivu wa kujifunza zaidi, wakiwa na hofu ya Mungu, ina maana tunaandaa taifa ambalo mwisho wa siku litakuwa productive kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya jamii, lakini vile vile tutaona kwamba hawa vijana ndio watakaotusaidia. Kuna mawaziri wa baadaye wako hapa ndani, kuna mainjinia, kuna mabenka wako hapa, kuna wachumi. Na nafikiri katika ibada ya mwaka jana tuliona uongozi uliandaa, ulimhoji kila kijana kujua anapenda kuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi binafsi yangu niseme tu kwamba grandma, nimependa sana ule utamaduni wa kumuuliza kijana kuanzia sasa hivi anapenda kuwa nani. That's better to have a vision today in order waishi kwenye hiyo vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hayo mambo manne napenda kuhitimisha kwamba tumshukuru Bwana kwa kuwa yu mwema, fadhili zake ni za milele, kwa sababu anaendelea kuambatana na Sullivan. Tunaona maono ya Sullivan yanazidi kuwa bora, tunazidi kuona kwamba yale yanayopangwa yanatekelezeka. Lakini siku tunapomshukuru siku ya leo kwamba ni sawa, yaliyopangwa yanatekelezeka, tunataka na mengine yaliyopangwa zaidi yaliyokusudiwa. Basi sawasawa na neno lile katika Ayubu 22 mstari wa 28 anasema kwamba utakusudia jambo alafu naye Mungu ataziangazia njia zako. Ina maana njia ni nini? Ni mipango ya Sullivan inayolenga hawa vijana wawe na matokeo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile tukienda katika Mithali 16 mstari wa kwanza, anaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maana yake nini? Sisi ni lazima tuwe na mpango wa kuhakikisha kwamba kimsingi vijana hawa wanaenda to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda to the next level kuna nihitaji mimi kama mtumishi wa Mungu, sisi tusimame tuiombee Sullivan. Lakini wewe mzazi uombee shule, uombee na vijana, lakini vile vile kijana ujiombee wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapokuwa na utaratibu wa kila siku ya Jumapili kuwa na ibada, siku ya Ijumaa kwenda kushiriki na nini, inalenga tuwe na nafasi ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, Mungu aweze kujifunua kwetu kwenye viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana tuzidi kupenda ibada na kila wakati tukae katika utulivu wa kutafuta uwepo wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu kwa sababu ya mihemko. Fanya kitu kwa sababu ndani unawiwa, una mzigo kwamba nikikifanya hiki kitaniwezesha kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kusema hayo, napenda nimshukuru Mungu sana. Itakapofika wakati wa maombi, basi tutaomba Pamoja na hayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mkuu wa shule, naomba nirejeshe maiki kwako. Asante wazazi, asante walimu, asante wanafunzi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.